Bwana, labda unazungumziaje Drake kukutana na mwanamuziki Diamond Platnumz nchini Marekani? Kwa sababu Drake anasema amevutiwa zaidi na nyimbo ya Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Drake anakuwa ni rapa wa kwanza kuomba kolabo kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka ardhi ya Mama Samia. Labda kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Ya, kwanza mimi nijitambulishe kwa wale ambao hawanifahamu. Mimi ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Tuko pale Wasafi, sisi ndio watu ambao tunamfanya Diamond Platnumz awe proud, kwa maana kwamba sisi ndio watu tunakuwa na taarifa zile za ndani kabisa kutoka WCB. Kitu ambacho kipo kiuwazi kabisa, sio tu Drake, kwa msanii wowote wa kimataifa sasa hivi hawezi kumuona msanii yoyote zaidi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa swala la Drake sidhani kama limekuwa ni swala la kubahatisha, lakini ni ubora wa Diamond Platnumz na nyimbo ya Komasava imeonekana ikihit mataifa mbalimbali. Taifa la Ufaransa ndio taifa ambalo la kwanza kabisa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo sishangai kwa msanii kama Drake kuikubali Komasava Diamond na kuomba kufanya kolabo. Pia tu nikwambie kitu ambacho ukijui tayari Komasava Diamond msanii mwingine Justin Bieber naye tayari ameshafanya vocal hivi ninavyokuambia na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yawezekana kabisa Drake na Diamond hiyo ikawa remix ya pili.
Okay, na Drake anasema kwamba Komasava ni nyimbo ambayo ni nyimbo yake bora kwa mwaka 2024 kwa sababu baada ya kuona nyimbo hii ikifanyiwa challenge zaidi ya nchi zaidi ya 250 duniani, na hii ndo sababu ambayo imemvutia zaidi Drake.
Ya, ni kweli ni nyimbo ambayo mimi naweza nikasema sidhani kama itakuja kutokea kwa mwaka huu nyimbo hit kama nyimbo ya Komasava. Kila mmoja anaelewa, tunaambiwa mpaka rais wa Marekani naye amecheza ngoma hii na ameisikiliza kabisa kwa uzuri kabisa Komasava. Pia rais wa Ufaransa amemuita Diamond Ikulu na kuzungumza naye baada ya ngoma ya Komasava kutoka. Kwa hiyo kwa msanii kama Drake ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anajua nini maana ya kitu kizuri na kitu bora. Kwa hiyo Drake ameona, kwa nini hajamuona Harmonize ambaye ametoa nyimbo nyingi katika ile albamu ambayo yeye ameifanya kwa ajili ya mama, kwa nini hakumuona Marioo lakini amemuona Diamond Platnumz? Utaamini Diamond Platnumz ndiyo baba wa mziki wa Bongo Flava kwa Tanzania hii. Hakuna cha kupinga katika hilo. Kama Drake mwenyewe msanii kutoka nchi za watu wanaojua mziki kweli kweli, amekubali mziki wa Diamond Platnumz haswa katika nyimbo ya Komasava. Mimi niseme tu kwa sasa hivi Tanzania hakuna msanii bora kama Diamond Platnumz. Ukimzungumzia Alikiba, ukimzungumzia Marioo, au bado ni watoto. Lakini Diamond Platnumz ubora wake umekuwa ni mkubwa kweli kweli, na ndiyo maana Drake ameshawishiwa mpaka kufanya remix ya Komasava, na hii ndiyo itakuwa hiti ya dunia. Mimi niseme tu hii ndiyo itakuwa hiti ya dunia, kwamba dunia sasa inakwenda kumtambua Diamond Platnumz ni kijana wa namna gani, kijana ambaye amebarikiwa kutoka Tanzania. Bila shaka mimi nafikiri tunatakiwa tumpe ufalme huyu kijana, tumwambie kabisa huyu ndio kijana wa Kitanzania ambaye anafanya mambo makubwa. Mimi pia nimshukuru Drake, kama Mungu akijalia dili likienda sawa, basi tutamshukuru kweli kweli kwa hicho ambacho anakifanya, kwa sababu nikwambie tu faida zitakazopatikana ni faida mbili. Diamond Platnumz kufanya nyimbo na Drake, kwanza tutaitangaza Tanzania, pili tutatangaza utalii wa Tanzania, ambapo Tanzania inasifika ni nchi ambayo ina utalii mwingi sana. Ukizungumzia Arusha, Moshi, kuna mlima Kilimanjaro, kuna mapango ya Amboni Tanga, tuna bahari nzuri kabisa, bahari ya Hindi. Kwa hiyo mimi dili la Drake na Diamond kufanya nyimbo naliombea dua, tena naliombea dua kweli kweli, liende likafanikiwe na tuone vitu vikubwa vikienda kupatikana.
Unadhani ni vitu gani zaidi ambavyo vimeweza kumvutia mwanamuziki Drake kutoka nchini Marekani baada ya kuisikiliza nyimbo hii ya Komasava kwa umakini, kwa uzuri zaidi? Labda ni lugha ya Kifaransa ambayo Diamond Platnumz ameitumia mle ndani.
Of course, kwanza ni ubora wa msanii Diamond Platnumz, vitu wanavyovifanya, pia nyimbo zake zina uwezo wa kuchezwa mataifa mbalimbali. Ikumbukwe tu taifa la Ufaransa linaitumia nyimbo hii kwa uzuri kabisa. Pia Marekani wanaitumia nyimbo hii, Sweden, Finland na mataifa yote kwa ujumla yanaitumia nyimbo hii. Kwa hiyo wasanii wengi wa kimataifa, sisi tumepata bahati ya kukaa na wasanii wakubwa na wa kimataifa. Mfano ukimzungumzia labda Chris Brown. Chris Brown tumeona kuna challenge ya mdogo fulani kutoka Kenya, nyimbo yake anaitumia kweli kweli katika tour zake. Hii ina maana kwamba wasanii wanapenda kile kitu ambacho kiko hit. Na namna gani msanii anakuwa yuko hit? Kwanza ni ubora wake, na pili ile nyimbo yenyewe. So Drake ameangalia msanii Diamond Platnumz experience yake ikoje, ngoma yake inaweza ikachezwa dunia nzima. Hicho ndicho kitu mtu ambacho anakiangalia, lakini huwezi kukuta msanii wa kimataifa anachukua nyimbo ya Harmonize, jambo ambalo sio kweli. Huwezi nyimbo hiyo ika hit kimataifa, yani haiwezekani kabisa. Wewe muda wote unaimbia mapenzi, jambo ambalo sio kweli. Mnaimba nyimbo ameloa, sio kweli. Kwao ni vitu ambavyo wenzetu wako makini navyo kweli kweli. Drake ni msanii mkubwa. Sidhani kama kuna vijana wa kuanzia mwaka 1990 kurudi nyuma hawamjui Drake na ubora wake, kitu ambacho sio kweli. Kwa mimi niseme tu hili dili likamilike na Mwenyezi Mungu alisimamie, kitokee kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa kweli kweli. Na mpaka hivi sasa niseme tu wengi wanatamani kufanya nyimbo na Diamond Platnumz haswa katika remix ya Komasava, lakini uongozi wa WCB bado unaangalia nani mwenye power, ambapo hata tukifanya remix itaenda zaidi duniani, kwa sababu sasa hivi soko letu hatulilengi katika upande wa Afrika Mashariki na Kati, tunalilenga soko liwe la worldwide, manake tuiteke dunia nzima.
Okay, na siku ya juzi pia ni kwamba Komasava nchini Nigeria ilishika nafasi ya pili kwenye mtandao wa iTunes na ikazua mjadala mkubwa sana kwamba Diamond Platnumz kwa upande wa Nigeria nyimbo zake nyingi zilikuwa hazitrendi. Sasa hii imekuwa ni nafasi na imekuwa ni kwa mara ya kwanza nyimbo ya Komasava imetrendi nchini Nigeria ambako wanatoka wasanii wakubwa kama Burna Boy, Davido pamoja na Wizkid. Unadhani kwa nini wasanii wa Nigeria wameikubali nyimbo ya Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz?
Yeah, nimejaribu kuona tweet ya msanii Davido kutoka Nigeria. Amejaribu kufanya kama challenge ile, amemchallenge Diamond Platnumz, kwa maana kwamba kwa maneno ya Kiswahili amemwambia kaka umekuwa. Tumeona hiyo tweet katika page ya Davido, kwa maana kwamba neno hilo tafsiri yake ni moja kwa moja Davido ameona ukubwa wa Diamond Platnumz sasa hivi. Na nikwambie tu tunaambiwa Wizkid kila anapotembea katika gari lake lazima aipige nyimbo ya Komasava ya Diamond Platnumz. Wazee kwa vijana Nigeria sasa hivi wamekuwa ndio kama vile nyimbo ya taifa. Kuna bibi kule anaitwa Bishija. Huyo bibi umwambii kitu na hiyo nyimbo ya Komasava ya Diamond Platnumz kutoka nchini na Nigeria, muda wowote kila wakati. Kwa hiyo Diamond Platnumz kusema kwamba sasa hivi ameimprove, soko lake limekuwa kubwa kweli kweli katika upande wa muziki. Mimi niseme tu huu ndio ukubwa wa msanii unapoonekana. Of course huwezi kuitwa msanii kama soko lako la kimataifa bado hujalifanya kuwa bora. Lazima soko lako liwe bora. Nigeria sasa hivi Diamond Platnumz ana mpinzani, ukizungumzia Kenya ameshamaliza kabisa, ameiteka. Kwa hiyo Ufaransa ndio kama hivyo, tunaona show ambayo ameifanya Ufaransa, wasanii mbalimbali akiwemo Lil Wayne amepanda naye katika jukwaa moja. Huu ndio ukubwa unaotakiwa, sio ukubwa kuongea ongea na kuchukua chukua tu labda madem mara Kajala, mara sijui nani. Ukubwa ni kuonyesha mziki wako.
Uende worldwide. Rais wa Marekani anaicheza Komasava, anaisikiliza Komasava Ikulu muda wote. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa kweli kweli. Mimi niseme tu, huyu ndio mfalme wa soka. Huyu ndio mfalme ambaye anakuja kuitikisa dunia katika upande wa mziki. Diamond Platnumz ana vingi vya kuvifanya na bado huu ni mwanzo tu. Kama Drake ameanza, basi tujue kabisa wasanii wa kongwe wote watafuatia, akiwemo 50 Cent na watu wengine.
Okay, tutarajie nyimbo hii ikaleta tuzo ya heshima kwa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Ya, sio tu tuzo bali ni matuzo MTV Base, huko kote tutaingia Afrika, tuzo za Afrika, zile tuzo kubwa kabisa za Afrika zote tutapata, bila kusahau tuzo za dunia nazo tutaingia, ambazo zimekuwa ni ngumu kweli kweli kwa Tanzania kutoa taji. Kwa hiyo kwa tunapoelekea lazima tuhakikishe mambo yanakwenda barabara kabisa. Na chukua maneno yangu, Diamond Platnumz ndio zao pekee kutoka Tanzania ambalo linakuja kubadilisha mziki na kufanya uwe worldwide kutoka Tanzania. Pasi shaka utaona mwenendo wa kijana wetu jinsi anavyoenda pamoja na mikakati yake jinsi ilivyo. Komasava ni nyimbo ambayo inasikilizwa na mtu yoyote. Mimi ningeomba tu kushauri hata baadhi ya walimu, kama mtaala unaruhusu, basi Komasava iwekwe katika vitabu watoto waweze kufundishiwa mashuleni. Hii inaweza pia ikaleta chachu, kwa maana kwamba mtu yoyote anaweza kaimba. Kwa hiyo baadhi ya mashairi ambayo hata ile A E I hiyo inaimbwa Komasava, yani inaweza ikasaidia kitu kweli kweli, ndugu yangu.
Okay, na watu wanasema kwamba watu wamekuwa wakitoa maoni kuhusiana na Komasava na nyimbo ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize ya mwaka jana kwamba Komasava ni worldwide kuliko Single Again ya mwanamuziki Harmonize ambayo aliachia mwaka jana. Lakini pia Harmonize ameachia Disconnect siku ya juzi, lakini nyimbo hiyo imeonekana mpaka sasa hivi haisikiki tena kwenye masikio ya mashabiki. Labda Komasava imeizidi kitu gani nyimbo ya Single Again ya Harmonize ya mwaka jana?
Kaka, narudia tena, unajua tukiwa tunajadili tujaribu kumtoa mtoto mdogo, kwa sababu ile ni mikono yetu. Harmonize alikuja tukampokea, sisi ndio tukamfundisha na tukamwambia kabisa nini ambacho kwenye maisha anatakiwa awe nacho. Mimi niseme tu ile ni lazi ya Diamond ambayo inamtafuna mpaka hivi sasa. Yule hawezi kutrend vizuri mpaka arudi kuja kuomba msamaha. Ikumbuke tu Harmonize ameshatoa nyimbo nyingi kweli kweli, lakini mpaka sasa hivi hana nyimbo hiti. Na mimi nikwambie tu albamu tayari imeshakufa. Katoa Disconnect lakini nayo hakuna kitu chochote. Story ya Disconnect sasa hivi haipo. Single Again hakuna kitu ambacho imeizidi Komasava ya Diamond Platnumz. Kama watu wakubwa wanaifuatilia nyimbo hiyo, kwa nini tusiseme hiyo ndiyo nyimbo bora na ya kufungia mwaka? Sidhani kama kuna nyimbo ya mwaka itafungwa zaidi ya Komasava. Labda Diamond Platnumz aamue kutoa nyimbo nyingine ambayo anaweza tukasema hiyo ndo inaweza ikaja kufunika Komasava. Lakini ukiniambia Disconnect, dhahiri shairi hakuna kitu chochote pale. Harmonize sasa hivi anatakiwa aende akajitafakari, arudi nyumbani aende akajitafakari. Yule kazoea kuchinjiwa ng'ombe kaka, bado hajaenda kuchinjiwa ng'ombe. Labda tusubirie msimu wa sikukuu, kwa sababu nakaribia, ataenda tu kwao kumpeleka yule mke wake Posh Queen, kwa sababu tunaelewa matambiko yake mengi lazima apeleke wanawake zake kule kwao. Lakini kwenye ubora bado Disconnect haiwezi kufikia Komasava.
Okay. Na kwa sasa hivi lakini pia Diamond Platnumz alitangaza kwamba mwaka huu panapo majaliwa atakwenda kuachia ngoma zake ambazo amefanya kazi na wasanii wa Nigeria. Je, tutarajie mikwaju back to back mingine mipya kutoka kwa Simba Babalao?
Ya, ni waibie tu siri, tulikaa kwenye kikao sisi kama watu wa ndani kabisa katika timu nzima ya WCB na tulikubaliana kwamba mwaka huu tutaachia nyimbo mbili. Ni wadokezee tu nyimbo moja amefanya na msanii mkubwa tu kutoka Nigeria. Nafikiri wengi wana kiu ya kutaka kumsikia. Diamond Platnumz, kumbuka Wizkid alikuja na hiyo nyimbo, video tayari, video ilifanyika Zanzibar.
Kama utakuwa mna kumbukumbu nzuri, Wizkid alikuja akaenda Zanzibar, kukawa kuna tour kubwa tu. Sasa ni wakati sahihi wa ile nyimbo kuiachia Diamond Platnumz feat Wizkid, nyimbo moja kubwa kweli kweli. Itegemee hii kuja kuvunja rekodi ya Komasava. Na nyimbo nyingine amefanya na Burna Boy. Tukumbuke tu Diamond Platnumz imekuwa ni story, lakini sasa imekamilika. Burna Boy na Diamond Platnumz tayari katika track moja, kwa maana kwamba muda wowote mambo yanakuwa vizuri kabisa, nyimbo hizo zinakwenda kuachiwa.
Okay, mimi nikushukuru na nikutakie siku njema kwa kunisaidia pia kuwahabarisha watazamaji wangu ambao walikuwa na kiu ya kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Drake baada ya Drake kumcheki Diamond Platnumz DM kwa ajili ya kuomba remix ya Komasava. Nadhani mtazamaji ambaye alikuwa anakusikiliza kuna vitu vingi ambavyo amevifahamu leo kutoka kwako, ukiwa wewe ni mtu wa karibu sana na uongozi wa WCB Wasafi.
Yeah, of course, mimi niseme tu asante kwa time yako. Pasi shaka kwa lolote lile utakalohitaji kutoka WCB, usisite kunicheki. Mimi ni mtu mkubwa pale ndani kwenye kamati yoyote. Haiwezi kutoka nyimbo mpaka sisi tukae na tuone namna gani nyimbo hiyo inaweza ikatoka. Kingine mimi nikwambie tu msanii wetu sasa hivi Lava Lava naye nikudokezee tu ana nyimbo na msanii kutoka pia katika huko huko Nigeria. Pasi shaka hipo siku hizi tutakuja kuziweka hadharani ndugu yangu.
Pamoja sana, pamoja sana.
Haina noma kaka.